Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye umeweza kunipa kibali tena niione siku ya leo, nifike saa hii ningali hai. Na wewe pia msikilizaji wangu uweze kuiona siku ya leo au ufike katika saa hii ungali hai. Ninajua huko Amerika ni asubuhi, wengine walioko Australia ni jioni, na Kanada ni asubuhi pia, na Afrika ni mchana, na Europa ni mchana. Basi mtoto wa Mungu, nina furaha tena kwa kuweza kupata nafasi hii ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumkabidhi kipindi hiki aweze kutawala maombi yetu na ujumbe wa siku ya leo. Karibuni tumkaribishe, tumuombe Mwenyezi Mungu atume Roho wake akatawale, atawale kipindi hiki, atawale maombi yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema tena asante kwa kuniwezesha, kunipa nafasi, kunionyesha siku ya leo au kunifikisha saa hii ningali hai, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Sio kwamba sisi tulikuwa bora zaidi kuwazidi wengine ambaye tunawafahamu walikuwa ndugu au rafiki wa jirani, watumishi wa Mungu au wafanyakazi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, lakini kwa muda na saa hii tayari wamekwisha badilisha majina ya kuitwa marehemu. Sio kwamba walikuwa wametenda dhambi kutuzidi, lakini ni kwa mapenzi yako e Mwenyezi Mungu. Basi kwa kutuwezesha tunasema asante. Leo ni tarehe 1 mwezi huyu, mwezi wa 6. Tunakuomba e Mwenyezi Mungu usafiri pamoja nasi katika mwezi huu, tukuone na tuone mkono wako. Asante kwa kutazidi kuwa pamoja nasi na kutuongoza na katika mwezi huyu. Asante kwa fadhili zako, kulala kuamka ni kwa neema yako. Basi Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya msalaba wako. Ninaomba nipeleleze, peleleza moyo wangu, mimi binafsi nakuja mbele zako. Siwezi nikajificha mbele yako Bwana Yesu. Nitazame moyo wangu Bwana, uikuta nimeukosea, unikanyage unifyanyange. Ninaisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, tunakanyaga ardhi ambayo imechafuka, lakini kwa damu yako Yesu Mesia tunaendelea kufanywa upya. Na ndio maana muda na saa inasema, fua moyo wangu, nisafishe, nitazame, nipeleleze, moyo wangu uko wazi mbele yako. Mimi sifikie siafa, siweze hajificha mbele ya uso wako Bwana Yesu. Tazama mara ambapo basi nimesikufikia vema au nimewa katika mawazo, mara ambapo sikuwaza vema, Bwana unihurumie. Mara ambapo sikuwahudumia watoto wako wa kiume na kike, mara ambapo sikuweza kuwapa nafasi, naomba unioshe na unitakase na uniwezeshe kutimiza na kwenda kuwahudumia kama vile unavyokusudia niwahudumie Bwana, usiku au jioni, mchana, muda wowote unahitaji wakati. Bwana naomba niwezeshe. Basi naomba nioshe, nikanyage, nifinyange, nitakase, matone ya damu yako Bwana Yesu aendelee kunidondokea na unifanye kiumbe kipya, nipate kibali cha kusogelea kiti chako cha enzi. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kuniosha na kunitakasa. Asante kwa kunipa kibali. Nikubalie basi nimlete mtoto wako wa kiume na kike, mtoto wako uweze kumosha na kumtakasa, msafishe, anaojiweka wazi, anaosogelea kijito cha utakaso. Bwana Yesu, usimwachilie kama umuhurumie, umuoshe. Ulisema hata dhambi zikikuwa nyekundu utaziosha, utazifunika, utawatakasa akiamini, akiamini kutubu, akiamini kuomba msamaha. Bwana naomba mrehemu, umoshe kwa damu yako ya thamani, umfanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante e Mwenyezi Mungu, ninaomba nijaze Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, akae ndani yangu, aniwezeshe na niongoze kwa ujumbe wa leo. Bwana, ninaomba nisizidishe kwa yale ambayo umeyaweka ndani yangu, yale ambayo umekusudia niseme niyaseme kama vile umekusudia. Naomba nisipunguze pia Roho.
Shika nafasi. Naomba Bwana nikuwe chombo na ukatimize kazi yako. Mimi ni chombo, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako Baba, sio kwa utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya heshima ya jina lako Bwana Yesu, ili jina lako izidi kuhimidiwa na kuinuliwa. Basi ninaomba unijaze utukufu wako na nguvu yako, Roho wako akafanye kazi ndani yangu kama vile alivyokusudia kufanya katika siku ya leo. Ninamweka mikononi mwako msikilizaji wangu Bwana, taposikia neno hili ikamujenge, imutie nguvu, imujenge upya, imupe moyo, imupe kusimama tena kuendelea, au imupe kukurudilia e Mwenyezi Mungu, na aweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu, ili siku moja tuonane tukutanie huko mbinguni. Asante, ninaamini tawala Bwana Yesu, tanda neema juu yetu, mwangaza na nuru ikafunike maeneo haya. Bwana, ninafunga milango yote ya mwovu shetani, Ibilisi akasikene wa malaika wake na watawala wake wote. Hana mamlaka juu ya sala hii, hana nafasi, kwa kuwa ninafunga milango yote ya ule mwovu shetani, likasatalikatakorokotirikisikataka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninavunja na kuteketeza milango yote yake. Bwana, ukasimame wewe mwenyewe ukaongoze. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Na tena katika tunapoanza leo ni siku ambayo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 2021. Ni kwa neema tu. Wewe ambaye umepata neema ya kuweza kuvuka ya kuona mwezi huyu, ni kwa neema. Mimi na wewe hatujatoa chochote, sio fedha, sio akili zetu, sio ujanja wetu, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi kabla ya kuendelea, nichukue nafasi mtoto wa Mungu, niweze kukushukuru mahali popote ulipo. Inawezekana nakufahamu au sikufahamu, lakini unaopokea ujumbe huu unaniombea usiku na mchana. Nasema asante. Mungu aende kukujalia neema na baraka. Nasema kwamba huduma hii haiwezekane bila maombi. Ninahitaji maombi yako mtoto wa Mungu. Kama wewe huduma hii inakubariki mahali popote ulipo, sikufahamu au nifahamu, lakini endelea kuomba Mwenyezi Mungu aende kunijaza nguvu na kunijalia yale ninaoweza kusema. Endelea kuniombea. Ninawashukuru sana wale wanaojitoa, wanaojitesa, wanaoenda mlimani wakiomba, wakimaliza masiku mawiki wakifunga, wakienda mbele za Mwenyezi Mungu na kuendelea kuniombea na kumwombea tena mtumishi wa Mungu Jesca, na kuombea tena pia watumishi wa Mungu. Nasema asante, lakini pia ujue unavyotuombea nami ninawaombea zaidi wale wanaozidi kuniombea, wanaozidi kuniinua mbele za Mwenyezi Mungu, ili Mungu azidi kunilinda. Najua kwamba najua Ibilisi anapinga huduma kama hii, anapinga kama huduma hii, lakini kwa ajili ya maombi yenu, kwa ajili ya maombi yako baba, kijana, binti, wewe unaojitesa, wewe unaopiga magoti, wewe unaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kwenda kuinua na kwenda utuombea, na habari njema itaenda kusonga mbele, na Mungu atenda kutenda makubwa na maajabu. Yale yote Mungu anaozidi kutenda kupitia huduma hii ni kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu, wewe unaozidi kuomba, unaozidi kuomba Mungu azidi kuwa pamoja nasi na kutuongoza, ni kwa ajili ya wewe. Basi ili utukufu na heshima vizidi kumrudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini na mimi ninamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukujalia afya, akupe nguvu, akuwezeshe na akufungulie milango kwa yale ambaye unaoyatamani, unaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ninakuombea kama vile na wewe unaozidi kujitoa kuniombea. Na tena omba kwa ajili ya kundi nyingine ambao kwa ajili wale wanaozidi kutuombea, kundi iko nyuma yangu ya maombi, ili na hasa wale wanahitaji kuungana nasi waweze kupata uwezo wa simu, ili mawasiliano mahitaji kuyatuma. Kila mara ninatuma mahitaji kwa njia ya simu, lakini kwa kuwa wengi bado hawajapata masimu, Siyo rahisi kuweza kuwa na mawasiliano karibu haraka haraka. Na ndio maana mtoto wa Mungu, omba, niombeye, omba kwa ajili ya hilo ili Mungu awezeshe, afungue milango, awezeshe watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu atakapoweza kumuongoza ili aweze kutunga mkono na tuweze kupata simu moja au simu mbili kama vile Mungu mwenyewe atakavyotaka. Asante kwa maombi yako. Kwa maombi yako naamini kwamba Mungu naye atazidi kukubariki. Asante sana mtoto wa Mungu. Basi tunaendelea. Naamini kama siku ya leo, kama nimesema kwamba ni siku ni tarehe 1 mwezi wa 6, ambaye mara nyingi watu wengi ni siku ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na tena na kuweza kumkabidhi ili atawale, asafiri nasi pamoja katika mwezi huyo wa 6. Inawezekana mwezi wa 5 akuweza kupata mafanikio au umekuacha ukikuwa katika hali sio nzuri. Wengine nao wamepata mafanikio, wengi wamefanikiwa, wamejibiwa katika mahitaji yao, wengi wamejifungua, wengi wamepokea uponyaji, wengi wamepata kazi, wengi wamepata ujazito, kulingana yule yote ambaye Mungu amemjalia neema katika mwezi huyo wa 5. Basi uendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na wale wengine, na wewe bado hujajibiwa au katika uchumi wako, katika kampani yako, usikate tamaa au unahitaji kazi, uchumba wako unaelekea vibaya, ndoa yako haiko vizuri, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, endelea kuwa mbele za Mwenyezi Mungu kwa imani na bila kama ukikuwa na imani, Mungu ataonekana mwenyewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana katika siku ya leo anakuja kuniambia, anakuja kukuambia usikuwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Lakini usihangaike juu nitakula nini, nitakunywa nini, maisha yangu ya kesho takuwaje, nitavaa nini. Hayo anahangaikia wale ambao bado hawajamfahamu Mwenyezi Mungu, bado hawajajua kwamba tuna Mungu mbinguni anayeshughulika na anayotushughulikia usiku na mchana, anayotuelekeza, anayotupa nguvu. Kama sina afya, hiyo kazi tena kuifanya. Kama ukikuwa mgonjwa, hiyo kazi tena kuifanya, hauwezi kuifanya. Siwezi ngafanya kazi kama ni mgonjwa na kuwa kitandani. Na ndio maana tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana unaona ni kawaida. Wengi wanaona ukiona unapanda gari yako unaondoka unaelekea kazini unarudia. Unaona unaenda sehemu unatoka unafanya biashara yako unarudia. Unaona kama ni kawaida, lakini tazama katika maeneo unapokuwa, hao wengine wamekuwa marehemu, hao wengine wamepata ajali, hao wengine wamekuwa wagonjwa. Wametenda dhambi gani? Ni kwa sababu walikuwa waovu, lakini ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana yale anayowafuata wengine, na mimi anaweza kunifuata, naweza kuyapata yale anayowapata wengine. Kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Nikuwa hai, kwa nini nisimtumikie? Kwa nini nisimupe nafasi ya kwanza? Kwa nini nisimuone katika biashara zangu aonekane kuwa nafasi ya kwanza mahali pale kwa hazini? Mtoto wa Mungu, futafuta Mwenyezi Mungu, angalia ukaribu, angara napatikana, mwite, angalia ukaribu. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu itapotusaidia siku ya leo inatoka katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 6, nitasoma mstari wa 31 hadi wa 34. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba munahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mutapewa kwa ziada. Basi musiwe na wasiwasi juu ya kesho. Kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja katika siku ya leo iweze kusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo, ambaye unazidi kuhangaika kwa juu ya kesho, unafikiria kwamba kesho nitakula nini, nitavaa nini, au ni kesho yangu ikoje? Nani anaojua atakapofanyika kwa masaa mawili au saa iko mbele? Hakuna. Hakuna msiansi wowote, hakuna mwenye elimu, mwenye akili, lakini Mungu anayejua siri na yale yaliyofichika ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo nakuja kukwambia, na amenituma nikwambia unaohangaika na umekosa, umemwibia muda kwa sababu ya mahangaiko, na unaolifanya hakuna mafanikio, unaolifanya kuna mafanikio. Inawezekana unanisikia mahali popote, lakini huku unashughulika usiku na mchana, unasema unatafuta maisha, lakini umeibia muda wa Mwenyezi Mungu. Kuomba tena hakuna wakati wa kuikaa kwenye miguu ya Mungu na kumsikiliza na kumkabidhi mahitaji yako. Basi mtoto wa Mungu, na ndio maana siku ya leo neno hili linakuja kwako ili iweze kusaidia. Anasema kwamba basi usiwe na wasiwasi, utakula nini, utavaa nini. Hayo yote anahangaikia wale ambaye hawamfahamu Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo ni muhimu zaidi. Inawezekana mara nyingi unaona kwamba kuna mambo unafanya lakini unaona haendi. Unaanza usikia woga, unaanza ufikia woga kwa sababu akanaenda kama vile unavyotaka. Nimekisha sema kwamba kazi utaifanya kama ukikuwa mgonjwa. Kwa nini hapo hospitalini amejaa? Wale walio hospitalini walikuwa na hitaji na wenye kufanya kazi, lakini leo haiwezekani. Wamepata homa, wengi wamepata ajali, wana vidonda, wengi wako na pumua katika mipira. Kwa nini? Mimi nimetoa nini katika mwezi wa 5 ni umalize salama? Ni kitu gani ningempa Mwenyezi Mungu? Ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi hiyo neema usiyopoteza ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya amekujalia. Kama umeona umekula, kama umeona umelanja, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Yeye anatuambia kwamba anajua Mungu kama tunahitaji chakula. Mungu anajua kama anahitaji kuvaa, siwezi kutoka nje bila kuvaa. Mungu anajua kama mtoto wake anahitaji shule, anahitaji kusoma, anahitaji fedha ya shule, anajua. Lakini unamshirikisha namna gani? Unamwelekeza namna gani? Unaenda mbele za Mwenyezi Mungu namna gani? Mungu anajua kwamba uweze kutembea ukiwa uchi. Mungu anajua kwamba unahitaji chakula ili uweze kuishi. Lakini hiyo sio cha kwanza. Cha kwanza, tafuta ufalme wa mbinguni. Mtafute Mwenyezi Mungu ambaye ana kila kitu. Futafuta kibali kamili kwa Mwenyezi Mungu. Futafuta kibali kwa Mwenyezi Mungu. Mwachie Mwenyezi Mungu aongoze maisha yako. Mwachie Mwenyezi Mungu akuwe nafasi ndani ya uchumi wako. Mupe nafasi. We unahitaji kuongoza kama unavyotaka. Mungu amempa nafasi ya kwanza ndani ya familia yako, ndani ya biashara zako, ndani ya kompani yako. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana unanisikia wewe ni kiongozi au wewe ni mkuu, unaongoza kikosi cha majeshi au cha mapolisi. Mupe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Mupe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Uonekane mimi binadamu sifai, mimi siniko chochote. Ninaishi kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiamuru pumuzi kuondoka ndani yangu, inaondoka. Akiweka pumuzi Yule linakuwa kwenye koma, akisema pumuzi apumue vema, anapumua. Akisema mishipa iungane, inaungana. Yeye ndiyo kila kitu. Sisi ni kazi ya mikono yake. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ananituma nikwambie mtoto wa Mungu, kwa nini unahangaika na mambo asiyofaa? Kwa nini unahangaika? Hangaika kwanza kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Hangaika kwanza kumfahamu Mungu unaomwabudu. Ni vema ukimtambua Mungu, yule mtu unaomtambua ukimtambua, ili utamupenda zaidi. Hauwezi kupenda zaidi mtu ambaye bado hujamfahamu. Ni heri ukajifunza mfahamu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyemtuma mwanake wa peke akamwachilia Yesu Kristo, akakubali kuinuliwa msalabani, akakubali kuchomwa mkuki, akainua mikono yake msalabani, akapigiliwa mijeredi, akatukananwa, akatemewa mate kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako baba, kijana, binti. Lakini leo umekubali, umechukua wokovu, umemfahamu, umemfanya Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yamebadilika. Una furaha, ile woga imeondoka. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna matumaini, kwa Yesu hakuna woga. Woga ni ya ule mwovu shetani. Nilipomwamini, alichoniondolea cha kwanza ni woga, ni woga. Na ndio maana kama ninavyosema mara nyingi, jangwa ya coronavirus ilipoanza katika Europa, watu wazungu wanatetemeka, wanaogopa kwenda nje kutembea, lakini yule aliyemwondolea woga hawezi kuogopa. Unajua, nawaamuru pumzi ndani ya binadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake aliyowekea siku za kuishi za binadamu. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hakuna mtu yeyote anaweza kufanya kitu kabla Mwenyezi Mungu hajamruhusu. Tumusifu Yesu Kristo. Unaamini hilo mtoto wa Mungu? Na ndio maana utaishi kwa amani, kwa sababu najua siyo mchawi atakuzuru, mchawi atakuzuru. Hautaogopa, hautategemea mizizi. Wewe sio kikundi kinachotegemea mizizi, kinachotegemea waganga wa kienyeji, lakini unamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Tumusifu Yesu Kristo. Leo anaendelea kusema kwamba usihangaike, hangaikia sana kwanza ufalme wa mbinguni. Na ndio maana nasema usikuwe na wasiwasi, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, kumjua, kumfahamu na kutenda yale ambaye anataka ni yatende, anataka yatende. Siyo matakwa ya kwako, siyo matakwa ya kwako, lakini yale matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kama na kile unachoomba ikiendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, utapata. Mungu atakujalia, lakini kilio kinyume na ukikatae. Yale yaliyo kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu uyakatae. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, siku ya leo unaweza kuwa na furaha, usiogope. Tuna Mungu mbinguni, Mungu anayeshughulika na maisha yako. Anajua unahitaji mtoto. Ni kweli leo unaitwa mtasa, leo wanakucheka, lakini hawajui naweza ufanyika kesho, hawajui naweza ufanyika mwezi ujayo, hawawezi kujua na ufanyika mwaka ujayo. Hakuna anaojua. Na ndio maana na yule aliyocheka nayocheka ni kwa sababu hajui, ni kutajua. Wengi nakuwa leo ni machozi, wengi wanalia, kesho nakuwa na furaha. Leo naweza kuwa na furaha, kesho ninalia. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tusaidiane, tusiwape hata kisogo marehemu, Tuwafariji, tuwatembelee wagonjwa, tuangalie maskini na wengine, kwa sababu leo unaweza kuitwa tajiri, lakini kesha hujui. Utajiri unaweza kuondoka kuwa maskini. Huyu Mungu ni wa ajabu, ndugu yangu, nikwambie. Huyu Mungu ni wa ajabu, anainua na wataka, anashusha na wataka. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo basi ujumbe huu unakuja kwako, uweze kuendelea kusimama imara, uendelee kuomba, uendelee kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Futafuta kwanza uso wa Mungu, matakwa ya Mwenyezi Mungu. Usihangaike usiku na mchana usema nitakula nini, nitaoaje, nitaolewaje, sina mchumba, siona mbana anakuja kwangu. Haya nashughulikia na watu wasiye kuwa na Mungu, wasiyemjua Mwenyezi Mungu. Wanaume wote walipo, wote ni wa Mwenyezi Mungu. Wanawake wote walipo, wote ni wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayemteulia anaotaka. Na tena kwa ajili ya ndoa yako, kelele na vurugu inaelekea, haujui ni sababu gani ndoa inaelekea baya, kwa sababu uzinzi, mmoja na msaliti mwingine, mwingine na msaliti mwingine. Lakini enda mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuitengeneza ndoa yako. Mwenyezi Mungu ndiye anatengeneza uchumi wako. Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuleta amani ndani ya ofisi yako, ndani ya kompani yako. Ndiye anaweza kuinua uchumi wako. Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kukuponya hayo magonjwa ambayo umeambiwa kwamba hautaweza kupona, hautaweza ukapona. Haya ambayo binadamu ameshindwa, hale binadamu anapomalizia elimu yake, na ndipo anaanza ya Mwenyezi Mungu. Jana nilisema, nikasema soma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 55 mstari wa 8. Mawazo yetu sio kama mawazo ya binadamu. Njia za Mwenyezi Mungu sio kama njia za binadamu. Kama vile mbingu na dunia viko mbali, na ndivyo mawazo ya Mwenyezi Mungu ya binadamu alivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, jipe moyo katika siku ya leo, uweze kurudia mbele za Mwenyezi Mungu, rudia kupiga magoti, rudia kuomba, rudia kuhudhuria ibada, rudia kutenga muda wa kuomba na kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Mara ngapi ninakuwa na muda wa upeke wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, wa kukaa karibu ya Mwenyezi Mungu? Mungu anajishughulikisha na wale wanayojishughulikisha naye. Mara ngapi? Usiogope kwa sababu changamoto na tatizo unayopitia, changamoto na mashida. Najua kila wakati ninaukumbusha neno lio katika Injili ya Yohani, katika Injili ya Yohani sura hiyo ya 16 mstari wa 33, ambapo anasema ni kweli Yesu alisema, nimewaambia hayo, nimewaambia hayo, ulimwenguni mtapata tabu, mtapata majaribu, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Ameishinda umaskini wako, ameshinda magonjwa yako, ameshinda haya yanayokutesa, haya yanayokusumbua. Ili usilale unabakia na mawazo. Wengi wameanza kuvuta bangi, wameanza kutumia madawa ya kurefesha kwa sababu ya mawazo. Wengi wanajiua, wanajitupa ndani ya treni, wanajitupa wenyewe, wanajinyonga, wanajiua. Huyo sio msaada. Msaada wetu unatokea kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unachomwa ni kuacha uovu. Jitenge na dhambi, jitenge na kiburi, jitenge na hasira, jitenge na uongo, jitenge na wizi, jitenge na majivuno, hasira, kiburi, na mkaribishe Roho wa Mungu. Na umkaribishe Roho wa Mungu akae ndani yako.
Mwambie niongoze na uniwezeshe. Atakuwezesha, atakufundisha, atakuelekeza, atakusaidia. Maana ambapo napungukiwa, tunajua Roho Mtakatifu anatuombea. Sisi hatujui kuomba, kama ilivyo kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8 mstari wa 26. Naye Roho Mtakatifu kadhalika anatuombea. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini kwamba kuanzia leo uliko unashughulika unasema nitakula pana, unaacha kuomba, unaenda unashughulika usiku na mchana, lakini unaona uchumi hauende, unayoyafanya afanikiwe. Mwende ukajaribu uone. Utafuta kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake. Kubali kumshirikisha. Usikubali kukuna amuru we mwenyewe kwa akili yako ya kibinadamu. Utashindwa, utashindwa, na kampani yake itafungwa, uchumi wako utaondoka. Unataka kumwamuzi we mwenyewe, mwachie Mwenyezi Mungu, mupe nafasi ya kwanza. Jaribu uone katika mwezi wa 6. Leo ni tarehe 1. Andika, utakumbuka. Inawezekana unifahamu, lakini utakumbuka, utasema kuna aliyoniambia. Badilisha jinsi ulivyokuwa unafanya, kushughulika usiku na mchana, lakini umetenga, umemwimbia muda Mungu. Hakuna muda wa kuikala tena kuongea na Mwenyezi Mungu. Tunazungumza na Mwenyezi Mungu kupitia maombi, tunapokuwa kwenye ibada, tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa tunasoma neno lake, neno lake ambaye neno la Mungu ni Mungu. Mungu anaongea kupitia neno. Neno ni Mungu. Lakini hakuna muda wa kusoma neno tena. Hakuna muda wa kuomba. Hakuna muda wa kufunga. Zamani ulikuwa unafunga, zamani ulikuwa unaomba. Ulikuwa unaomba na kufunga, lakini leo hakuna tena. Na ndio maana mtoto wa Mungu na kutuma tena, rudia kuomba, rudia kufunga kama ulikuwa unaomba na kufunga, rudia kuhudhuria ibada kama vile, endelea kutoa sadaka kama ulikuwa unatoa sadaka. Endelea kuunga mkono watumishi wa Mungu. Unga mkono kanisa. Ulikuwa umechoka, utafuta kwanza ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Na hayo yote unayoyatafuta utapewa kwa ziada, utaongezewa. Mungu anajua unahitaji kula, Mungu anajua unahitaji kuoa, Mungu anajua unahitaji amani ndani ya ndoa yako. Mungu anajua umeteseka na magonjwa ndani ya tumbo lako, umeteseka, lakini unamtafutaje? Unaomba namna gani? Unainua manunguniko, unabaki unajidoga, uchumi wangu umeshuka, sijui nifanye nini. Unalia, unamnungunikia Mwenyezi Mungu, au unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie, akusaidie. Katika manunguniko ninarudia kila mara, ninasema hautamuona Mwenyezi Mungu. Mungu anaonekana katika shukurani. Mwambie jifunza hata mambo ni mabaya. Mwambie ni kweli ninaona mambo ni mabaya, ninayaona, ninayoko nayafanya, naona haende, lakini Mungu wewe nakutegemea. Simama msaada wangu, sina msaada mwingine, sina kimbilio nyingine, sina wa kunitawala, sina wa kuniokoa, ni wewe peke Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Naye Mungu atakusikia na atakusaidia kulingana na matakwa yake, kulingana unaoyaomba, anaendana na matakwa yake. Atakusaidia na atasimama na atakupigania na atasimama, atapigana na wale wanaopigana na wewe, atapigana wanaopigana na wewe. Walio adui zako watageuka kuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu katika siku ya leo, basi ndio maana neno la Mungu limetuambia msiwe Msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Kesho nitaishije? Nitakula nini? Nitakunywa nini? Nitavaa nini? Kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja, matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Shida za siku za kila siku, tujifunze tena kuandaa siku, kumkabidhi Mungu siku kwa siku. Napoamuka mwambie Mungu, wewe ndio wewe peke. Mukabidhi asimamie siku hiyo, asimamie kazi yako, asimamie safari yako, asimamie uchumi wako, asimamie familia yako. Vunja na utengue nguvu za ule mwovu shetani. Unapoamuka alfajiri, unapoamuka mukabidhi Mungu atawale siku hiyo, na yote napotendeka hapa, akiwa mazuri akiwa mabaya, utajua kwamba ametendeka Mungu akiona, kwa kuwa Mungu nimemkabidhi, na najua Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, na utamshukuru. Funga milango ya ule mwovu shetani, funga ajali za ghafula, funga vifo vya ghafula. Unapoamuka andala siku, omba. Tunasikia kama matatizo ya siku moja na tutosha, basi tunaipaswa kumkabidhi siku kwa siku. Mungu atusimamie. Haleluya, haleluya. Wewe ni mmoja unamkabidhi Mungu siku kwa siku asimame. Basi ninaamini utajifunza hapa kuandaa siku, kuomba, kumshukuru, kumshirikisha yale unayoyafanya katika siku hiyo, kumupa nafasi ya kwanza asimame na kuongoze. Haleluya, mtoto wa Mungu, haleluya. Basi ninaamini haya machache kusaidie, uendelee kutafuta uso wa Mungu, naye Mungu utaona wema zake, utaona fadhili zake. Mtoto wa Mungu, usikate tamaa. Haijalishi uko unapitia changamoto namna gani, lakini mimi ninakwambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tuna Mungu mbinguni, kuna Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, kuna Mungu aliyetuumba. Ana uwezo wa kusaidia, ana uwezo wa kuokoa katika hali uko nayo, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukupa kazi, ana uwezo wa kurudisha amani ndani ya ndoa yako, ndani ya watoto wako, ndani ya wajirani wako, ndani ya familia yako. Ni Mungu peke yake. Endelea kuomba. Haijalishi wapinzani ni wengi, lakini kama Paulo alivyosema, nina imani na neno, nina imani na Mungu. Paulo alivyosema, nitabakia Efeso hadi siku ya Pentekoste. Haijalishi matatizo ni mengi, shida ni nyingi, endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea, jitenge na dhambi, jitenge na uovu, endelea kutafuta utakatifu, endelea kutafuta Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuwa karibu yako na atakusaidia katika hali yale unaona wewe huwezi. Siyo lazima yote ya bebe, mukabidhi Mwenyezi Mungu. Mungu anahitaji kusaidia mzigo huo, mzigo wa kansa hiyo, mzigo wa presha hiyo, mzigo wa kisukari hicho, mzigo wa diabete hiyo, wa figo, ya figo, maini, estoma, hasma. Kama ukikumubali, ukijitenga na uovu, ana uwezo kuweka salama mtoto wa Mungu. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Na tunafikia kipindi cha kwenda kuomba. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alitulinda tena. Tunarudia kumshukuru na tena tunamkabidhi mwezi wa sita akasimame, atembee pamoja nasi, kwa maana asipokuwa pamoja nasi hatuweze kitu. Asipotembea pamoja nasi mimi siweze kitu, wewe uweze kitu, mtoto wa Mungu. Basi tumwachie Mungu atembee pamoja nasi, akubali. Tumuombe, tumusihi ili mwezi huu Awe pamoja nasi na tutawale na wale wengine katika shida na tatizo tumuone. Damu ya Yesu inatosha. Basi uliyo mgonjwa, inua mkono wako kwa ishara ya imani. Weka kifuani unaoumia mwili wote kwa imani. Mwekee mgonjwa huyo mkono, mwekee, weka mahali pale unapoumia. Omba, ita damu ya Yesu. Haijalisha muda unasaa ya utikisike, haijalisha uko kwenye koma, haijalisha. Ninaomba tena kwa ajili ya watoto wao, watoto wachanga waliozaliwa, walio katika vyuma. Ninaomba kwa ajili ya mjamzito huyo. Ninaomba kwa ajili ya wewe ambao ni mjamzito, weka mkono wao kwenye tumbo, shika mikono yako. Wewe mtasa, wewe ulio na masumbu unaoumia tena unaumia kwenye tumbo, ulio na vidonda, weka kwenye tumbo mikono yako. Omba, omba pamoja nami. Wewe ambaye unaoma muda na saa upumue, wewe ambaye umeteswa na korona, basi waamini, mwambie Yesu, mruhusu Yesu atembee. Damu ya Yesu inasafisha, inaweka huru, inaponya, inaponya roho na mwili. Ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya mwana wa kondoo. Sijui unaelewa ni damu gani? Basi ni wa mkono mahali pa unapoumia kwa imani. Utukufu na heshima utamrudilia Mwenyezi Mungu, utamrudilia Mwenyezi Mungu, na umshukuru Mungu kwa yale anayokwenda kutendea. Omba kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya amani. Chukua pete yako ya ndoa, omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya watoto wako. Sema, watoto wangu ambaye wamebadilika kuwa wizi, wamebadilika kuwa makahaba, hawakusikilize tena, wanatumia madawa ya kulevya, waombeye. Mungu ana uwezo wa kuwabadilisha. Mungu ana uwezo wa kuwakata tena wasiweza hata kulewa. Ana uwezo. Omba pamoja nami, waombee watoto wako wachanga, waombee na hao ili wasikue wizi, wasikue mafya, lakini wamjue Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako tena, ninasema asante. Asante kwa kuniwezesha muda na saa hii. Asante kwa ajili ya watoto wako wamesikia neno lako. Neno inaenda kuwajenga na kuwasaidia. Neno hili inaenda kuwatia nguvu tena. Neno hili inaenda kuwapa moyo. Asante kwa kuwa neno hili ambayo wametegemea ulimwenguni, walikuwa wametegemea mali, wengi walikuwa wanategemea akili zao, lakini ameona kwamba ni lazima kupe nafasi ndani ya kampani yao, ndani ya maisha yao. Bwana, ninasema asante kwa ajili ya huyo kaka, baba, mama ambaye amesikia neno hili anaenda kuifanyia kazi, anaipeleka katika matendo. Basi mjalie neema, ondoa mmea ambao hujapandwa ndani ya mtoto wako wa kiume na kike, wajaze neema na baraka. Asante Mwenyezi Mungu. Basi ninaomba kwa ajili, nasema asante kwa ajili ya mwezi wa tano, mwezi ambao ulitulinda Baba. Asante, tumekuona, watoto wako wamekuona. Tunashukuru kwa yale umetutendea tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Tunasema asante na yale ambaye utautendea, yale ambaye tuliyafahamu tumeyaona na macho yetu tumeyatazama, na yale hatujayatazama. Tunasema asante Mungu. Hatuna wa kuacha kukushukuru. Uhimidiwe na uinuliwe Jehova. Wewe unaojibu maombi, wewe unaosikia watoto wako wanaokulilia, wamekulilia wakakuona, uliwaponya, uliwasaidia, uliwaepusha na ajali na vifo vya ghafla, uliingilia maisha yao, uliingilia uchumi wao, ukawasaidia, uliwatawala ndoa zao, ukawapa amani. Tunasema asante, tunasema asante. Wale umewapa kujifungua salama, wakajifungua kwa amani, waliokuwa wametishiwa, tunasema asante, asante Jehova. La saraka Takoroko sirikasako rakasako rikasako. Asante Mungu wetu, asante Mungu wenye nguvu. Tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako, tumeona huruma yako. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale umewatibu. Asante Mungu wetu. Basi ni wakati mzuri tunaokabisa mwezi huyu wa sita. O Baba, simama, anza leo ni tarehe 1. Tembea nasi katika safari hii, tembea nasi Bwana Yesu, tunakihitaji kuona, hatuweze jambo lolote usipokuwa pamoja nasi. Usituachilie, tushike mkono Bwana, tunakuhitaji. Nikuone ndani ya watoto wako, nikuone ndani ya wajawazito, nikuone ndani ya walio watasa, nikuone ndani ya walio wagonjwa wa mafigo, nikuone ndani ya walio magonjwa maistoma, nikuone ndani ya walio na magonjwa ya kansa, nikuone ndani ya walio magonjwa ya ukimwi. Uonekane Bwana, uonekane walio na magonjwa ya mapreshe. Mungu, ninajua ushindwe na jambo lolote. Safari hii ya mwezi wa sita, wale ambao ukakamilisha Bwana, wanaokutegemea, wanaosema huyu ndio mwezi wetu, Bwana wakuone, wakuone Bwana Yesu. Ninajua damu yake inatosha, damu yake na uwezo tunaweka mikononi mwako mwezi wa sita. Bwana, tembea pamoja nasi, achilia baraka mwezi huyu, achilia baraka zako, uende pamoja nasi, tukuone ukifungua milango, tukuone ukivunja kuta, ukuripatikarakatako rakatika sirikatako rikasako rikasako, uangushe milima, uangushe bonde. Bwana, watoto wako wakuone katika mwezi huyu wa sita. Tembea nasi katika madarasani, walio shuleni, mahali popote walipo, walio wavuvi, uwaende pamoja nao, watapoingia katika ziwani. Bwana, wote nawaweka mikononi mwako, ukasimame Baba, ukawaonekanie Bwana. Angalia walioteswa na maji Bwana, mwezi wa sita wakuone, usimame, waonee rehema, wahurumie, warehemu, waamuru maji Bwana, una uwezo wa kuamuru ili aweze kuweza kuyapa mpaka. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wanakulilia watoto wako, wanatoa machozi. Mungu kaonekane, usinyamanze kimya. Mwezi wa sita ni mwezi wa kuonekana Baba, ni mwezi tunaokabisa. Tembea nasi, tunakuhitaji tukuone, tukuite na ukaitike. Rakasi, rakasi, rakasi. Asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Basi utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa mwezi huyu wa sita, asante kutuvukisha. Basi na ukabisa watoto wako wa kiume na kike, walio wagonjwa ameshika mikono, ameshika mure wanaoumwa, amemwekea mkono mwenyewe, ameshika mkono, ambaye ameshika mkono, ameshika kwenye jisho lake, ameshika rubavuni mwake, ameshika tumbo lake, kwa ajili ameomba kwa ajili ya ndoa yake, anaomba kwa ajili ya utasa, kwa ajili ya kujifungua salama, anaomba kwa ajili ya uchumi wake, anaomba kwa ajili ya kompani yake, anaomba kwa ajili ya ofisi yake, anahitaji amani Bwana katika familia yake. Bwana, usinyamanze kimya katika muda na saa hii, ninawaleta wote mikononi mwako Bwana. Achilia damu yako Bwana Yesu, damu yake ende upite ndani ya tumbo ya mama huyo, damu yako Bwana Yesu kapite ndani ya mguu wake, ipite ndani ya mguu wa baba mama hiyo kijana huyo, ikapite ndani ya mara pana sumbuliwa na tumbo, amesumbuliwa muda kadhalika. Bwana, iguse tumbo hilo Bwana, damu yake inatosha, damu yako ni yenye nguvu. Achilia damu ya kidondoke, sio damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya ng'ombe, lakini ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya mwana wa kondo, damu ya Yesu Kristo Nazareti iliyotoka mravuni, ulitochoma mkuki, ulitoka damu, kuna damu iliyotoka ilikuwa imechanganyikana maji. Achilia damu ikamdondokea mgonjwa huyo, ikamponya katika muda na saa hii. Akanaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ukamweke huru katika muda na saa hii, ukayafungue mafua hayo, ukayafungue, ukaunganishe mifupa, ukaushe vidonda fasilitata santoroko sorokotiki raka santoroko sarakataka. Damu ya Yesu inateketeza, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inakausha vidonda, damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako. Tirika siraka sakorokosiki rakatirika Kotirikisirikatato. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu ina uwezo, damu ya Yesu inavunja, inaondoa, pepo zinakimbia, pepo zinakimbia kwa ajili ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka inateketeza, inaangusha milima. Damu ya Yesu inakata kamba, damu ya Yesu inavunja. Haijalishi uko unateseka, viliokuwa inatembea ndani ya mwili wako vinateketea, vinateketea, vinateketea kwa damu ya Yesu, kwa damu sirika sakorokosiki rikasalakasakorokosiki, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo. Pokea uponyaji mtoto wa Mungu, pokea uponyaji ndani ya tumbo lako, pokea uponyaji ndani ya jicho lako, pokea uponyaji ndani ya mguu wako wa kulia, pokea uponyaji ndani ya kiuno chako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji ndani ya mafua yako. Homa inaachilia, homa inaachilia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Pokea uponyaji uliokuwa unateseka kwa ajili ya kansa, vidonda vinakauka, vidonda vinakauka. Pokea uponyaji. Wewe umeshika ziwa lako kwa ajili ya kansa, kwa ajili ya vidonda, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Magonjwa yanateketeza, estomi inateketea, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, milima inaanguka kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, ninaisifu damu yako yenye nguvu, ninaisifu, ninaiabudu. Ni damu ya mwana wa kondoo. Endelee kunena neema, nene neema ndani ya ndoa ya mama huyo, ndani ya familia hiyo, iendelee kutenda makubwa ndani ya wamama walio watasa, ndani ya walio wajazito, ndani wanahitaji kujifungua salama, uonekane damu ya Yesu. Wanahitaji kukujua, wanahitaji kutambua, wafungue akili zao, wanahitaji kuendea, wakujue Bwana, wakufahamu. Asante kwa wale umewaponya, asante umewaponya roho na mwili. Asante Jehova, utukufu na heshima ni vyako. E Mungu, asante kwa wale wote umewatendea mema, umewapa amani, umewapa ujifungua salama, umeenda kuwaponya, umeenda kuwalinda. Wewe ni wewe Mungu. Basi utukufu na heshima, shukurani vikurudilie e Mwenyezi Mungu. Nasi tuko chini ya miguu yako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu. Basi usikatale kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru kwa yale anayokutendea. Endelea kumshukuru. Na tena uendelee kujitenga na uovu. Endelea unavyoishi, ujue mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Hapa duniani sio makao ya ukaa milele, na utaogopa dhambi. Jijenge nyumba mbinguni, mahala ambapo hakuna wizi, hakuna ndondo, hakuna manyama, lakini hakuna kilio, hakuna machozi, ni kusifu na kuabudu. Nunua nyumba yako kwa kutenda mema, kwa kuangalia wagonjwa, tazama mayatima, wajane na walenge na maskini, na kujiepusha na uovu wowote. Usikubali, muombe Mwenyezi Mungu akulinde. Usiondoke kabla nyumba yako ijakamilika. Basi nikutakia kila heri. Usisahau kwamba Mungu anakupenda, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Nakutakia kila heri katika shughuli zako, na tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.